Baraza la Sanaa Taifa BASATA limewatoza wasanii Mbosso na Billnass faini ya milioni 3 3 kwa kila mmoja, pia kuwafungia kutokujishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi mitatu kuanzia siku ya tarehe 4 Novemba 2023 kutokana na wasanii hao kushirikishwa kwenye wimbo wa Ameyatimba kutoka kwake Whozu ambao maudhui yake yanatajwa kukiuka kanuni na maadili. Kwa upande wake Whozu ametakiwa kushusha mara moja video ya wimbo huo Ameyatimba kwenye digital platform zote. BASATA imemtoza faini ya shilingi milioni 3 na kumfungia kujishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 4 ya Novemba 2023. BASATA imesema Whozu alichapisha video ya wimbo huo Novemba 2, 2023 akiwashirikisha wasanii wenzake ambaye ni Mbosso na Billnass, na kwamba wimbo huo una maudhui yanayokiuka kanuni na maadili kutokana na kuwepo ishara ya vitendo vinavyoashiria matusi kinyume na kanuni ya 25 mabano 6 kifungu J pamoja na vitendo vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji wa utu. Baraza limeshatoa na kuzindua mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa ambazo unapatikana katika tovuti ya basata.go.tz. Hivyo ni jukumu la msanii au la kila msanii na mdau wa sanaa kuzingatia maadili katika kazi za sanaa. Hivyo ndivyo wameweza kudondoka au kuongea au kuzungumzia swala zima la maadili kwa upande wa sanaa ya muziki wa Bongo Flava, na iko ndo kilichowakuta Whozu, Billnass pamoja na Mbosso baada ya kupigwa faini, lakini pia kufungiwa kujishughulisha na shughuli zote ambazo zinahusiana na sanaa. So endelea kuwa karibu na Bongo Shaz TV ili kuendelea kupata zile info za kijanja kutoka ndani na nje ya Tanzania. I'm out.